Sana hiyo, dakika moja malizia, muda wako umeshaisha.
Asante Mheshimiwa, penye watu wazima wengi huwafahamu lugha nzuri. Mitambo ya wanaume unaijua, na mkifanya michezo basi wanaume tunaweza tukapoteza mabibi zetu kwa sababu ya mitambo haifanyi kazi, kutokana na kwamba hatutumii mwani vya kutosha. Kwa hiyo mwani una faida kubwa na tuendelee kutumia. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Nilikuwa naangalia wabunge wanaopiga makofi humu ndani. Mheshimiwa Omar, kuna umuhimu wa kuleta huo mwani na kufanya maonesho hapa bungeni, muhimu sana. Mheshimiwa bunge, nilikuwa nimeshamtaja Mheshimiwa Selemani Jumanne Zedi atafuatia.
Timu yako ukae mtafakari kupanga bei ya mwani kama vile inavyopangwa bei ya korosho, bei ya kahawa, bei ya karafuu kwa kule Zanzibar na maeneo mengine. Hii itaweza kuwakomboa wanawake wabaki salama kwenye mwani. Mheshimiwa, pamoja na hali hiyo, mwani huu tunauuza sisi kama malighafi. Inakera sana. Tanzania ni nchi ya viwanda, ina uwezo wa kujenga viwanda vidogo vidogo, lakini stili mpaka sasa hivi hakuna kiwanda hata kimoja kinachochakata mwani. Mheshimiwa, mwani unatusaidia sana. Mwani unatusaidia kwa kutengeneza mboga mboga, mwani ni chakula, mwani tunatengenezea mafuta. Lakini Mheshimiwa Spika, hutoamini rasilimali inayotoka kwenye mwani. Mwani inatengeneza mpaka hii mitambo yetu wanaume tunaoitumia inatokana na kilimo cha mwani. Hii ni kuonesha kwamba mwani kumbe una faida kubwa kwa nchi yetu.
Mheshimiwa Omar, hoja ya msingi.